Muulizaji anasema, je, inajuzu kufanya adhkar kwa tasbihi kuishika kwa mkono wa kushoto? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba kufanya tasbih au adhkar kwa ile sibha, wengine wanaita mtasbihi kwa Kiswahili, mtasbihi yani sibha, ule uzi ambao una vito vilivyofungwa katika uzi huo ambao mtu anaushika kwa ajili ya kuhesabu tasbihi na adhkari ambazo anazifanya. Basi wenye ilmu wanasema haukuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mtasbihi, lakini wakati ule walikuwa wakitumia kokwa za tende, walikuwa wakitumia vijiwe, yani changarawe, wale ambao walikuwa wanahesabu hizi tasbihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akawaruhusu kutumia vitu hivyo kuhesabu dhikri ambazo wanazifanya. Lakini mtasbihi, ingawa zimekuja baadhi ya hadithi kwamba ulikuwepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu, wanasema wenye ilmu akiwemo Sheikhuna al-Allama al-Qanubi hafidhahu Allah wa ra'ah, hadithi hizo hazikuthibiti. Haukuwepo mtasbihi wala haikuthibiti kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu watu kutumia wakati ule. Lakini anasema mwenye kutaka kutumia hapana neno, inaruhusiwa kutumia kwa sababu wakati ule ulikuwa haupo na watu walikuwa wakitumia kopo za tende, walikuwa wakitumia changarawe katika kuhesabu tasbihi wanazozifanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amehimiza watu kutumia vidole, yani katika kufanya hizi adhkari watumie vidole vyao kwa kuvikunja, kama ilivyokuja katika hadithi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abu Daud kutoka kwa Bibi Yasira binti Yasir, amesema Mtume sallallahu amesema huyu bibi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia, akawaambia wao wanawake, alaikunna bitasbihi watahlili wattaqdisi, yani shikamaneni na kufanya tasbihi, yani dumisheni kufanya tasbihi na tahlili, kusema la ilaha illa Allah, wataqdisi, na kumtakasa Mwenyezi Mungu kwa adhkari mbalimbali, waaqidna bil anamili, yani zihisabuni hizo mnazozifanya katika adhkari kwa kukunja yani vidole au kwa kutumia ncha za vidole. Fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun, kwani hivi vidole au ncha za vidole vitaulizwa na vitatakiwa viseme. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema wenye ilmu anaashiria ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yamalun, yani siku ambayo zitawashuhudilia ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo viungo vya mtu vitamshuhudilia siku ya Kiyama kwa yale yote ambayo ameyafanya. Na kwa hiyo mtu akiwa atatumia vidole vyake kwa ajili ya kufanyia tasbihi, hivi vidole vitasema, vitatamkishwa siku ya Kiyama kumshuhudilia zile amali alizokuwa akizifanya katika hizi adhkar. Kwa hiyo ni bora zaidi kutumia vidole. Na kutokana na hadithi hii imekuja kwa ujumla vidole. Kwa hivyo wenye ilmu wamesema mtu anaweza kutumia mikono yote miwili, kulia na kushoto. Bali kuna moja katika hadithi au katika riwaya imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya tasbihi kwa mkono wake wa kulia. Hii ni riwaya ya Abu Daud, lakini wenye ilmu Wanasema kwamba hii kwa mkono wa kulia ni ziada katika ile riwaya ambayo kaiongeza yule mpokezi, yani ilikuwa ni nyongeza aliyoiongeza yule mpokezi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam imetajwa katika riwaya nyingine kwamba kwa mkono wake alikuwa akifanya hiyo tasbih, lakini haikutajwa kama ni mkono wa kulia. Na kwa ajili hiyo wenye ilmu wamesema kwamba inajuzu mikono yote miwili, lakini ikiwa utatosha mkono mmoja, basi bora mtu kutumia mkono wa kulia. Akiwa atahitajia mikono yote miwili, anaweza kutumia yote miwili. Kutumia mkono wa kulia ni bora kama utatosha mkono mmoja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendelea atayamun, yani kutumia mkono wa kulia au pande za kulia ndio alikuwa akizitanguliza katika mambo yote yalikuwa mazuri. Kwa hivyo kwa ajili hiyo wanasema ikiwa mkono mmoja utatosha, basi bora uwe wa kulia. Kama mtu anahitajia yote mikono miwili, anaweza kutumia yote miwili. Na kwa ajili hiyo kama tulivyosema, mtasbihi haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikiwa mtu atahitajia, kama dhikri zake ni nyingi, aweze kutumia mikono yake, basi wenye ilmu wanasema hapana neno kutumia hata mtasbihi, na bila shaka akiwa ataushika kwa mkono kulia ni bora zaidi, ila ikiwa pana dharura basi haikatazwi kushika kwa mkono wa shoto. Wallahu a'lam.